Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Malaika. Malaika kupitia akaunti yake ya Instagram bwana ameweza kuposti hapa video. Ameweza kuposti video ambayo ikimuonesha akiwa anaonesha mwili wake safi, na akiwa hapa pia anasikiliza ngoma ya Tommy Melody.
I know what you want, you know I got it, baby, if you give it to me.
Unaona bwana, haya, akiwa hapo anaonesha jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu kamjalia na nini. So yeah, na jana pia tunakumbuka post yake ambayo aliweza kuiposti ya kuhusu Juma Lokole, kwamba bwana Juma Lokole amwache na maisha yake, asiwe anahangaika naye na nini na nini. So ile post ya sasa hivi naona kaweza kuifuta, haipo. Na hapa amekuja na kuposti hiyo video katika muonekano mzuri, anaonyesha jinsi ambavyo amejaliwa. Kiukweli mdada huyu ni wa moto sana, ni wa moto mno. Naona hapa Romy Jons amelike hapa. Kwa bado wanampenda kama shemeji yao, lakini ndo hivyo, ameisha achana nao. Sasa hivi yuko na maisha yake. So tuangalie jamani hapo video ambayo kaweza kuiposti. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, komenti za watu ni nyingi. Huyu hapa anasema kwamba na kuna kiumbe anaenda kula Juma Lokole alafu anaacha hii mafuta. Si ndivyo alivyotuambia Malaika, lakini do yakaja akasema ndo ujue wanaume ni viumbe wa ajabu sana kuwahi kutokea duniani aisee. Mwingine akaja akasema hilo shepu ndo linakupa kiburi kwa Momo, si ndio? Mwingine akaja akasema Lokole akiona hivi anaanza kuumwa chango. Juma Lokole. Mwingine akaja akasema napenda vile umeumbika. Anasema kwamba kila mahali pako mahali pake. Mwingine pia akaja akasema kwamba you are really cute, wacha wakuongelee. Kwamba bwana Malaika wewe ni mzuri sana, so wacha tu binadamu wazidi kukuongelea kwa sababu wewe ni mzuri sana. Kwa sababu kwamba ila hili lidada ni lizuri jamani, Momo lazima karogwa. Kawezaje kuiacha ya minofu hiyo? Yakaja akasema mzee uchawi upo. Mwingine akaja akasema Momo alisema aliachwa yeye, lakini yeye hakuwa tayari kuacha hii mali. Kwa sababu kwamba nasikia Juma Lokole kasema wowowo lako lina mabonde mabonde kama mlima Kilimanjaro. Yakaja akasema rafiki yake Juma Lokole. Kwa sababu kwamba mama jichunge sana, bongo chuki nyingi, akina Juma Lokole hawachelewi kutumwa wapige wa kupiga risasi. Tanzania tujafikia huko jamani. Kimi hapa anasema kwamba Malaika anatakiwa ajichunge kwa sababu sasa hivi chuki ni nyingi sana. Mwingine pia akaja akasema kwamba hatimaye Ricardo Momo naye anakula kwa macho kama sisi tu. Anasema dunia hii sio ya kuringishia vitu vitamu. Yakaja akasema Juma Lokole akiona hii tumekwisha. Huyu mwingine akaja akasema kwamba huna baya na mtu. Kwa sababu kwamba njoo Dubai wewe, hayo ni matumizi mabaya ya huo msambwanda. Njoo huku Dubai watu tutumie kwa matumizi vizuri. Anasema kwamba njoo huku Dubai watu tutumie matumizi vizuri ya huo super mshepu. Anasema ondoka huko Tanzania, njoo Dubai.
Watu wa Dubai wanajikubali, wanasema kwamba kukaa Tanzania na huo msambwanda ni matumizi mabaya ya shape. Takiwa aende Dubai ili huo msambwanda ukatumiwe vizuri. Do. By the way, yuko Dubai. Yakaja akasema kitamu akinaga siri mjue, kwa sasa kwamba mambo ya ex shame. Yakaja akasema you are so gorgeous Malaika, kwa sasa kwamba the pressure is real, kwa sasa kwamba mashallah wewe ni mrembo na ni mzuri. Huyu akaja akasema kiboko wake Juma Lokole, kwa sasa kwamba enjoy mwaya, yule mpuzi Juma Lokole asikutishe, hana jipya. Mwingine akaja akasema yani umeacha ndoa yako kisa kujiuza tu. Sawa bwana, ila hilo wowowo lisikudanganye, baadaye usije kusumbua Mwamposa bure. Akaja akasema wewe ni Mchaga Malaika. Mwingine akaja akasema kwamba usijali, njoo tukuongezee followers, okay? Mwingine pia akaja akasema yana muda kuonesha makalio, yana muda. Mwingine akaja akasema du, yani wewe muda wote unatuonesha makalio yako tu, kwa saa kwamba vina muda. Kwa saa kwamba mama Husna nakupenda sana. Mama Husna nakupenda sana. Akaja akasema Malaika nakupenda, komesha mama kabisa, so beautiful lady. Mwingine pia akaja akasema sema huyu dada ni mzuri sana jamani. Mwingine akaja akasema Juma Lokole kakusema kwenye Insta story yake eti wewe ni mchawi. Huyu akaja akasema kwamba peace on point. Kwa sababu kwamba peace kama hii ukiacha lazima uweweseke kwa muda mrefu sana, labda upate chombo ya kumzidi. Kwamba bwana ukiachwa na mwanamke kama Malaika hapo lazima uweweseke kwa muda mrefu. La sivyo upate chombo ya kumzidi. La sivyo upate chombo ya kumzidi. Huyu akaja akasema kwamba anasema Momo kazi anayo, kwa sababu kwamba mama nice so cute. Sasa kwa bila wewe dada ni mzuri sijawahi kuona. Mwingine akaja akasema ni mzuri sana wewe, beautiful, kwa sababu kwamba una uowowo. Mwingine akaja akasema uchafu tu. Akaja akasema I see you baby, kwa sababu kwamba beautiful nightmare. Mwingine akaja akasema you are so absolutely gorgeous. Mwingine akaja akasema Malaika nakukubali sana bebi wangu mimi hapa. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba homa ya makao makuu. Mwingine pia akaja akasema hakika yule ustadhi asingeweza huu mziki, hata angepewa ukurugenzi wa Safi asingeweza kumudu watoto za hawezi kumudu what za huu mziki. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.